Naam, mtazamaji, ni jambo ambalo limetusikitisha sote hapa katika shirika la habari la Standard. Mola ilaze roho yake mahali pema peponi. Tukiendelea basi kwenye sehemu yetu ya mahojiano hii leo, tulikuwa tumekuuliza, je, umeridhishwa na kiongozi wako wa sasa au unataka mabadiliko? Ndilo swala ambalo tunalijadili haswa kuhusiana na kampeni ambayo imekuwa ikiendelea mtandaoni kwa siku nyingi, Fagia Wote Campaign. Hapa studioni basi tuko naye Shefa Okore ambaye ni mmoja wa wananchi ambao wamekuwa wakiendeleza kampeni hii. Hebu tueleze kampeni hii ilianzaje? Ni nani ambaye alianza?
Kwanza kabisa tuseme asante kwa kunileta hapa ili tuongee juu ya Fagia Wote, kwa sababu Fagia Wote ni kama mtoto wetu ambaye tunataka akue ili abadilishe nchi. Watu ambao walianza Fagia Wote wako pale mtandaoni, ni watu kama mimi na wewe wenye wamechoka na siasa za upuzi, kwa sababu hakuna neno lingine naweza litumia kuongelelea siasa yetu, siasa ya upuzi, siasa ya uongo, siasa yenye inatuonyesha kuwa wananchi hawashughulikiwi, wananchi si watu ambao wanafaa kusaidiwa ama kuendelezwa kimaisha. So Fagia Wote ni ya kila mtu ambaye ako pale mtandaoni, aliona amechoka na aanzie wapi, tuseme nini kama wananchi ambao wamechoka, tuanzie wapi? Sasa tukasema si tufagie na kura ndio ikuwe kifagio chetu. Ndio.
Na kampeni nyingi ambazo ziko mtandaoni huwa zina moto sana, lakini ikifika kwa kura kuna tofauti. Maana tumeona baadhi ya viongozi haswa mwaka 2013 ambao walikuwa wanasifiwa sana mtandaoni, lakini ilipofika wakati wa kura hata hawakuonekana kokote, zile kura zao zilikuwa chache. Je, hii kampeni kuna tofauti gani?
Tofauti ni kubwa. Kwanza kabisa, acha tuanzie mahali ambapo ilianzia. For the longest time, utaniruhusu kidogo nitumie kimombo. For the longest time, itabidi nichanganye, Kiswahili inatusumbua.
Itabidi uchanganye changanye kidogo.
For the longest time, wale watu ambao wanaonekana ni kuwa wana uwezo, wana ujuzi, wana ideas za kubadilisha nchi wameonekana kukaa nyuma. Hawafanyi chochote, hawaongelei kitu chochote, hata kama kuna shida wamenyamaza. Fagia Wote ni hao watu ambao walikuwa wamenyamaza, wameamua kuongea, wameamua kusema tumechoka, wameamua kusema tunataka kufagia kila mtu. So kuna tofauti kwanza kabisa tukianzia hapo, kwa sababu tukiangalia vile ambavyo watu wanapiga kura watasema oh, ni wale watu wa mashinani ndio wanapiga kura, wale wengine wenye wanaishi ambapo sio mali kuna poverty wanasemekana kuwa ni watu wana relax. Sasa hao watu wa kurelax ndio sasa leo wamejitokeza na wamesema ni tumechoka, imetosha. Tunataka muende nyumbani, tunataka muangalie nje, kwa sababu watu wengine pia wapate nafasi. Hakuna haja tunyamaze tena, unaona? So hiyo ndio tofauti kubwa.
Kwa hivyo hii kampeni ni ya kusema ni viongozi wapya kabisa, wale ambao hatujawahi kuwaona katika siasa, ama ni ile kama hivi sasa tunaona NASA inasema tutoe Jubilee ili sisi tuweze kuingia na tufanye mabadiliko, ilhali pia wao kuna wakati ambapo walikuwa na nafasi.
Ndio. NASA na Jubilee kuna tofauti kweli tukianzia hapo? Si ni jina tu. Kwa sababu utaona wenye walitoka NASA walikuwa Jubilee, kuna wakati walikuwa Jubilee, wenye walikuwa Jubilee walikuwa NASA, wakati mwingine ODM, unakumbuka coalition.
Na ni wakati ambapo vyama vilikuwa na majina tofauti.
Yes, exactly. So ni jina tu ndio wanabadilisha, lakini ni wale wale tu, unaona? So ukiangalia kuanzia hapo utajua kuwa hakuna mabadiliko yenye tunaona in regards to leadership. Tukiangalia viongozi ambao wanatusikiliza sisi, wenye wanatuendeleza sisi kimaisha, hakuna tofauti. Wale wenye wako pale ni majina tu wanabadilisha. Leo ataitwa Shefa, kesho aitwe Mwashirima, unaona? Lakini wizi ni ile ile tu, uongo ni ile ile tu, hakuna mabadiliko. Ndio kwa sababu tunasema tunataka watu wapya. Kama kila mtu ni mwizi, basi tutafute wezi wapya.
Na kuna wale ambao watasema kama ilivyokuwa mwaka 2013 kuwa kunao waliojitokeza kama kina Peter Kenneth, kama kina Dida ambao walijitokeza wakasema sisi ni wageni, lakini kuna haya mambo ambayo tunataka kuleta mabadiliko. Lakini pia kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema nisipopatia kura yangu kwa chama hiki ama chama hiki kingine ambavyo ni vyama vikubwa, basi ni kama ninapoteza kura yangu. Kwa watu kama hao unaweza kuambia nini?
Watu kama wacha niwaambie kitu, nafaa niwaambie hadithi lakini hatuna muda.
Tuambie hadithi.
Kwa sababu ukiangalia watu wenye walijitokeza au watu wapya wenye walijitokeza in 2013, walijitokeza na walisimamia na walijitokeza na chama gani?
Tuanzie hapo. Kwa sababu hauwezi jitokeza na ile chama ambayo imekuwa ikiwaendeleza wezi ama imekuwa ikiwaendeleza wale viongozi ambao
Lakini kama Peter Kenneth na Dida walikuwa na vyama vyao vipya.
Yeah, walikuwa nayo, lakini hapo mbeleni walifanya nini? Walienda wakaingilia au watu wengine wenye tunasema hatuwataki sahi. So for us it's simple. We want people who've never been there and are not willing to be tainted. Because lazima tuanzie mahali ambapo tumechoka na tunasema ukweli, tukichoka hatutaki kuhusiana na watu wengine tena. Kwa sababu ukijitokeza kama wewe, useme kama wewe Mwashirima, useme mimi nataka kuwa governor Nairobi, lakini wiki 3 mwezi moja hivi ikipita tunakuona pale umeshajihusisha na wale wezi. Hakuna tofauti kati yao na hao. Wale watu walijitokeza ni sawa, walikuwa wapya, lakini hapo mbeleni si walijihusisha na wezi. Hakuna tofauti kati yao.
Naam, tulikuwa tumeuliza, je, umeridhishwa na kiongozi wako wa sasa au unataka mabadiliko? Moha Fanki wa Wajir anasema kwetu wabunge wamefeli na kubora wananchi, hatujafaidika na CDF na hakuna miradi. Zakaria Abdi anasema nimeridhishwa na gavana wangu, the only flying governor, His Excellency Captain Ali Ibrahim Roba. Mwingine Adan Dahir anasema president wangu aende nyumbani hata jana. At Konde Shi anasema mabadiliko ni muhimu, lakini governor 001 asiende, bado yuko na umuhimu Mombasa County. Mwingine anasema Kilifi bado watoto wanasoma juu ya magogo. Mwingine hapa anasema Peter Mburu anasema Kiambu County we need change, we need fresh blood in the office of the governor. Duncan Achacha anasema MCA wangu Nyalenda aende nyumbani hata leo. Justus Kasese anasema mabadiliko. Kuna Wakenya wengi hapo wanaonekana ni kama kweli wamechoshwa, wanataka mabadiliko.
Watu wanataka mabadiliko. Watu wanataka mabadiliko.
Unaona kama ni jambo ambalo litaweza kudhihirika wakati wa kura ifikapo Agosti tarehe 8?
Linawezekana na linawezekana na linawezekana. Nimesema mara tatu, ndio wale ambao hawajasikia waisikie. Ni wananchi kuamua, kwa sababu tunasahau kuwa ni kura yangu ndio inampa yule kiongozi powers za kwenda pale ili aniwakilishe. Lakini nisipokuwa an active citizen, nikuwe nikimuuliza zile pesa ambazo zile fedha zilitolewa zifanyiwe hii kitu ama hili jambo ziko wapi, nimuulize hili jambo ambalo ulisema wakati una campaign, mbona haujaifanya? Niulize maswali. Tunasahau. Alafu hao leaders pia wanaenda pale wanasahau kuwa wanafaa kushughulikia wananchi, unaona? So there's a disconnect, na hiyo disconnect ndio Fagia Wote inataka kusaidia. Ndio kila mtu ajue, tafadhali peleka huyo mtu nyumbani. Hakuna haja ya kuwa na mtu ambaye amekuonyesha mara milioni na moja kuwa wewe sio muhimu kwake, wewe unamfanya anakuwa muhimu kwa nini? Mwache aende, mwingine atajitokeza. Wacha tujaribu watu wengine, unajua. Na Wakenya wanaogopa, wanaona ni kama tukipeleka wale watu nyumbani, oh, hakutakuwa na wengine. Jamani, kuna Wakenya wengi wenye wanaweza na wametuonyesha wanaweza.
Lakini kuna wale ambao watasema heri huyu unajua anaiba kitu fulani, lakini huyu mwingine sijui kama atazidisha huo wizi.
Devil we know. Well, ndio kwa sababu tulisema kama kila mtu ni mwizi, tujaribu wezi wapya. Itafika wakati ambapo hao wezi watajua Wakenya hawaogopi kupeleka wezi nyumbani. Sasa wale watu wazuri watakuwa wanajitokeza.
Na hii kampeni imefikia wapi? Iko mtandaoni tu ama pia mnajaribu pia kuwafikia wale ambao hawako mtandaoni?
Hapana. Ndio tunajaribu kufikia wale ambao wako mtandaoni waweze kujua, waweze kuparticipate hao pia, ndio wajue kuwa okay, there's an option. Because Kenyans wanasema imefika mahali tumechoka, lakini hakuna watu wazuri. Hatujui tuchague nani. Niko na kura ndio, lakini sijui nifagie nani, unaona? Ama nimpigie nani kura huyu aende nyumbani. So tunawafikia, tunaweza kuorganize in communities, tunaongelesha na tunawahimiza pia waangalie chama ambacho ziko pale nje saa hii. Kuna chama mingi, lakini angalia lile chama ambayo lina sera zenye zinakuzungumzia wewe mwenyewe kama mwananchi.
Naam.
Ndio.
Nikisoma baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa, Martin Simiyu kutoka Kitale anasema Trans Nzoia, Khaemba na timu yake nyumbani. Mwingine hapa Anasema ni Nebat kutoka kaunti ya Vihiga. Ndio wamejaribu kidogo kama MC wangu akiwa Abdalla Chogo, MP, senator na governor, lakini women rep hajafanya kitu. Mwingine hapa kutoka kaunti ya Isiolo anasema viongozi wangu wamejisaidia kimaisha, lakini hakuna faida wameleta katika kaunti. Naomba wote waende, tulete wengine wapya. Mwingine hapa hajasema jina lake, lakini anasema bado wengi wanangoja kununua watu na pesa, maana hakuna kitu wamefanya hawa viongozi. Nadhani wale ambao wanakubali kupatiwa hiyo shilingi 100, kuna wale hata wakati wa usajili walikuwa wanasema kwa nini nijisajili?
Ama 200.
Kwanza niingiziwe 1,000 kwa akaunti yangu kisha niende nijisajili. Sasa watu kama hao wanaelewa madhumuni ya kampeni yenu
Ya Fagia Wote. Wanaelewa na pia hawaelewi. Kitu muhimu sana yenye tunafaa kuelewa ni kuwa Kenya watu wengi hawana kazi. Hiyo sitadanganya. Watu wengi hawana kazi, watu wengi hawana pesa, na watu wengi watapokea hizo hongo. Unaona, kuna mtu ataenda kupewa 200, achukue 500 yake, mwingine achukue 1000 yake, akae nayo. Lakini kitu ambayo tunawaambia ni kuwa wakati ambapo mtu ambaye anafaa kuenda na kufanyia kazi, kwa sababu yule mwanasiasa anakufanyia kazi wewe. Wakati ambapo anakuja na anakupa 100, 200, 50, jua kuwa akienda pale parliament hakuna jambo lolote ambalo ataweza kulibadilisha kwenye ward ama constituency ama county. Hakuna. Kwa sababu alinunua representation. He never earned representation. So wakati ambapo tutafika enye politicians and leaders wataweza ku earn our representation, tutabadilika kisiasa.
Na kuna mtu yoyote ama Wakenya ambao wanafadhili kampeni hii ama hii ni kampeni tu ya kujitolea?
Hii ni kampeni ya jambo ambalo sisi watu wa Fagia Wote imetufurahisha na inafanya tunaamka kila siku na tunasema tuendelee kufagia, ni kwa sababu kila mtu, kila Mkenya, beyond tribe, beyond religion, beyond social status, wanajitolea, wanasema leo tufanye nini, leo tuongelelee juu ya nini, leo tuwasaidie vipi. Kila mtu anajitolea, anatoa hata kama ni time yake, half an hour, anakuja anaongelea mambo ya kaunti yake, anasema sisi kwenye kaunti yetu hatuna maji, hatuna barabara, hatuna usalama, kaunti nyingine hivyo hivyo, so tufanye nini? Tufagie. Ni Wakenya wamejitolea, ni jambo nzuri sana. Enye kama kuna kiongozi yoyote ambaye anasikiza anafaa kuwa ameogopa sana, kwa sababu Wakenya wamechoka na wanajitolea kuwafagia na wanawapeleka nyumbani.
Naam, asante sana Shefa Okore ambaye ni mmoja wa wananchi wanaoendeleza kampeni ya Fagia Wote katika mtandao. Ukitaka kujua huwa wanazungumzia nini, unaweza kuwafuata kupitia mtandao wa Twitter au kupitia Facebook ambapo wamekuwa wakiendeleza mijadala mbalimbali kuhusiana na uongozi, haswa kuwaondoa wale viongozi ambao wao wanahisi hawastahili kupatiwa nafasi nyingine ya kuongoza. Tulikuwa tumekuuliza, je, umeridhishwa na kiongozi wako wa sasa au unataka mabadiliko? Mwakauli anasema gavana wangu Mvurya wa Kwale amefanya mengi, kwa hivyo anastahili kurudi. Mwingine hapa Juliet kutoka kaunti ya Kiambu anasema ndio, nimeridhishwa na kiongozi wangu Mheshimiwa Uhuru katika ujenzi wake wa reli ya kisasa na kubadilisha maendeleo katika sekta ya elimu. Michael Indhiga kutoka Kibra anasema wangu Ken Okoth lazima arudi juu ya elimu, amesaidia sana. Na Enoch kutoka Eldoret anasema ameridhishwa na kiongozi Uhuru, Gavana Mandago wa kaunti ya Uasin Gishu na Oscar Sudi wa Kapseret, japo seneta aende nyumbani. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo na kushiriki mjadala wetu kwenye Kurunzi ya leo kuhusiana na uongozi. Tumekuwa naye @Scheaffer Okore ambaye amekuwa akitueleza tu kuhusiana na jinsi kampeni hii ya Fagia Wote inavyoendelea mtandaoni. Ukitaka kufuata mjadala huo basi ama kuweza kupata kauli hizo kuhusiana na kampeni hiyo, unaweza kuwasiliana naye @Schaffer ni @Schafferoo.
Schafferoo.
Hiyo nadhani itabidi uiseme ili waweze kujua.
@Schafferoo. Yes.
At alafu SH, hebu spell kidogo.
S C S at S C H E A F F E R O O @Schafferoo.
Lakini hashtag ni Fagia Wote.
Fagia Wote.
Na asante sana mtazamaji kwa kutazama taarifa za KTN leo. Tukutane kesho panapo majaliwa. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Usiku mwema.